Nyuma ya Ashok Leyland, basi wanalotumia wachezaji wa jeshi la polisi, Polisi Tanzania, katika safari zao ambazo zinawatoa hapa na pale kuelekea kwenye mechi za michuano ya ndani ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na hapa tupo ndani ya ardhi ya chuo cha Ushirika, nje kidogo ya uwanja wa Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro. Kubwa zaidi ni maandalizi ya wekundu ya Polisi Tanzania kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumapili Novemba 27 mwaka 2022. Hii ni Ayoma TV, tayari tumekita kambi hapa katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalole. Zungumza msemaji wa Polisi Tanzania atuambie namna ambavyo wamejiandaa kwenda kumkabili mnyama mkali wa mwituni Lunyasi Simba Sports Club, ukizingatia wao wako katika nafasi ya 14, nafasi zile za chini kabisa ambazo haziwaruhusu kuendelea kupoteza alama hasa kwenye mchezo huu ambao wanakwenda kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu tuzungumze na Hassan Juma. Kaka, kwema?
Namshukuru Mungu salama.
Mambo mazuri?
Habari ya kwako?
Alhamdulillah, tuko vizuri. Habari za Kilimanjaro?
Kilimanjaro kwema, kama unavyoona tuko kwenye maandalizi ya kuelekea katika mchezo wa Jumapili tarehe 27 tukiwakaribisha Simba kutoka Dar es Salaam, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Ushirika. Ni kwa mara ya kwanza tunarudi Ushirika baada ya takribani michezo 6 nyumbani kutokuwa katika uwanja wa Ushirika. Kwa hiyo tunaporudi nyumbani Ushirika, tunaamini kabisa kwamba tunakuja kuwapa burudani, tunakuja kuwapa furaha mashabiki wetu, na naamini kabisa mwisho wa siku baada ya dakika 90 tutakuwa bora na tutapata matokeo dhidi ya Simba.
Ni faraja kiasi gani kurejea katika dimba la nyumbani ambalo kimsingi tunaweza kusema mlikuwa uhamiaji kwa kipindi kadhaa?
Ukiangalia kwenye makaratasi tulikuwa nyumbani kwa maana mechi zile 6, lakini hatukuwa nyumbani kwa maana kwamba nyumbani kwa asili. Kwa asili ndo hapa ambako ulipo. Kwa mara ya kwanza mmekuja hapa ambako tulipo, na kwa mara ya kwanza tunaenda kuanza na miongoni mwa timu kongwe katika nchi yetu, Simba, uwanja wa Ushirika Jumapili hii. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi tunaenda kuitazama katika mfumo wa kitofauti. Ni mfumo wa kitofauti kwa maana kwamba tunakwenda kuhitaji alama tatu. Alama tatu pekee ndio zitakazofanya sisi tuondoke hapa chini tuliko. Ukiangalia mahali tuliko sio sehemu salama. Tumepoteza michezo takriban 8, tukipata michezo miwili ushindi, lakini tukitoka sare michezo mitatu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa michezo hii ambayo tumetoka sare kupoteza sio michezo ambayo imetupa faraja katika mioyo yetu kwa muda mrefu. Na mahali ambako tuko sio mahali ambako Polisi Tanzania wamezoea kuwepo. Ni mahali ambako wamezoea kukaa wengine. Sasa sisi joto la kukaa huku chini tunaliona ni joto kali sana. Kwa hiyo ni wakati gani tunaondoka? Tunaondoka kwenda kucheza na Simba, na kampeni yetu mbiu inaitwa kwamba lazima utoe. Hatutojali ukubwa wao, hatutojali jina lao, hatutojali majina ya wachezaji mmoja mmoja, hatutojali ubora wa miaka yao mingi waliokuwa nayo. Sisi tunakwenda na kampeni yetu lazima utoe, na lazima utoe inaenda kuanzia kwa Simba, na tunaamini kabisa kwamba Jumapili hii watatoa. Watatoa kwa aina gani? Baada ya dakika 90 mtakuja kuona nyinyi wenyewe. Hatutofungwa mechi hii.
Kwa namna ambavyo mnawatazama wenyewe, mna uhakika watatoa?
Panyeshe, pavuje, pawe na ukakamavu aina yoyote ule, kwamba pawe pakavu, pawe vipi, lazima watoe. Ni wepesi sana ukiwatazama. Sisi hatuwezi kufungwa na vibabu vizee vya Kariakoo. Hilo ndio uhakika. Tunakwenda kucheza na Simba, tunawaheshimu kama nilivyosema hapo awali.
Sasa
Tunajua wao ni magiant katika nchi yetu. Tunajua wana kikosi kilichokuwa kizuri. Sisi tumepita katika nyakati za shida. Kama kufungwa tushafungwa sana. Kama kutoka sare tumetoka sare. Kilichobaki sisi ambacho tunachokihitaji kwa juhudi na uvumba sisi ni alama tatu kwa kila anayekuja mbele yetu. Na ndio maana tumekwambia tunakuja na kauli mbiu kwamba lazima utoe. Na lazima utoe kampeni hii, tumerudi Ushirika kwamba Ushirika ukija lazima utoe. Na lazima utoe Ushirika, tuna michezo 8 iliyobaki ya nyumbani. Kwa maana kwamba michezo hii iliyobaki nyumbani ni lazima tukatafuta matokeo. Tunaenda kutafuta matokeo kwa nani? Anaanza Simba, atakuja Azam. Kwa tunagonga hawa majanti wawili. Tunamgonga yule Simba, tutakuja kupambana na Azam na atafuata. Kwa hiyo lazima utoe, inaanzia kwa Simba, akishatoa Simba atatoa na Azam, atakuwa mwepesi kabisa na yeye.
nimepitia kwenye ukurasa wenu wa Instagram, kuna post imepost alafu mkaandika hapana shaka Ushirika kila mtu anaijua, njooni Ushirika. Mna maana gani?
Ushirika pagumu. Tena wanatokea Kariakoo wanapajua Ushirika pagumu kiasi gani. Kwa kuwa Ushirika ni pagumu, nategemea kabisa kwa uwezo wa Mungu vijana wetu wakiamka salama na wakiamka na afya iliyokuwa njema, tutapata matokeo. Hakuna namna nyingine. Tutapata matokeo, tutakwenda kuwafunga Simba.
Nimezungumza na Jeremia Kisubi, ameonekana kuzungumza kwa kujiamini sana akiwa akihakikisha kwamba watakwenda kupata matokeo katika mchezo huu. Ni sababu mmewalisha viongozi ama ni kipi ambacho pengine pa faraja ama nguvu namna hii?
Mechi nyepesi. Kuna mechi ngumu za ligi, lakini mechi hii nyepesi. Sisi hatuna pressure. Kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tumeshafungwa sana. Tumeshatoka sare. Wenzetu wao wametoka sare mechi yao mwisho Mbeya. Sisi tumetoka kupoteza mechi ya mwisho pale Morogoro. Kwa hiyo kuna tofauti ambayo kwetu sisi hatuyafurahii. Na kama tuyafurahii lazima tukatafuta matokeo. Unapataje matokeo? Ni kwenda kupambana ndani ya dakika 90 kuhakikisha kwamba mioyo ya wana ushirika wengi ambao wanakuja kuishabikia Polisi Tanzania inarudi katika ile ubora wa hali ya juu, kuishabikia timu yao wakiwa na moyo kwamba tutapata matokeo. Na nyakati za shida huwa hazidumu milele. Hata dhahabu inapita kwanza kwenye moto ndio inakuja kwa dhahabu na inapendwa na kila mtu. Hata sisi pia tumepita katika hizi changamoto tulizopitia sasa hivi.
Hivi tunakwenda sasa kuonyesha ubora wetu, kwenda kuonyesha thamani yetu kama Polisi Tanzania, na kwa uwezo wa Mungu tutapata matokeo katika kampeni yetu Lazima Utoe Ushirika.
Kwa namna ambavyo mmejiandaa kwenye mechi hii, kuna namna ambavyo wachezaji wanapata bonus pengine kwa matokeo yote ambayo watayapata dhidi ya Simba?
Bonus za mechi zinajulikana. Kwa hatuna bonus maalum kwa sababu ya mechi hii moja tu. Tuna bonus zetu katika kila mechi. Kwa hatuna shaka katika hilo, tutakwenda kupambana na kitakachopatikana kutokana na mchezo ulivyokuwa watapewa.
Baada ya mechi ya Mbeya kule, ndugu yako Ahmed Ally alikula nyoya kidogo. Unamwambiaje sasa kuelekea mechi hii?
Akaribie nyumbani Ushirika, tunamkaribisha nyumbani Ushirika, aje kwenye kichinjio cha Lazima Utoe, na ninaamini Ahmed atatoa. Pawe asubuhi, pawe alfajiri, pawe mchana, pawe usiku, lazima Ahmed atatoa.
Una uhakika kwamba Ahmed hapa lazima
atatoa, akitaka atatoa, ataki atatoa.
Waambie mashabiki Polisi Tanzania.
Waje ujaze uwanja, hakuna namna nyingine. Waje wajaze uwanja, waje kwa wingi, waje washabikie timu yao, waje support timu yao. Tunakwenda kupata matokeo dhidi ya Simba panapo majaliwa Mwenyezi Mungu katika kampeni yetu Lazima Utoe Ushirika.
Shukrani na kila laheri.
Asante sana.
Naam, ni Hassani Juma huyo msemaji wa Polisi Tanzania akiwa kwa kujiamini kabisa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kampeni wanaokwenda nao ni Lazima Utoe mnyama Simba. Ahmed Ally na jopo lako lote. Hassani anasema lazima mtoe. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa kutoka katika ardhi ya Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro. Mwenzangu ni Bruno Kalolela, nikwambie endelea kuwa pamoja nasi.